Blesafa TV.
Niona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Mumanyile bulayi ese omwana wenyu.
Seneta wa Nairobi.
Sifuna.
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 Sifuna. Sifuna.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Edwin Sifuna.
Sifuna. Wewe kama hutaki kukaa kwa chama, wewe shika njia uende.
What role does Sifuna play in ODM?
Sasa hii Sifuna akienda, what will happen?
Wewe seneta, siku zako za kwenda zinakaribia.
Sifuna ndio sasa anasimamia wananchi.
Sifuna, mkubali mtu wache Ruto.
Ukileta kitu ya ODM hapa, Sifuna can kill you.
My brother Sifuna, please, I am a member of your party.
Can you compare me with you, Sifuna?
I'm very understanding of Sifuna.
Sikujua ni nyinyi mko nyuma ya Sifuna.
Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so tunaweza kufanyia discipline.
Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP.
Whatever it is, huyu jamaa atataka apatiwe because he's able.
Ukiangalia huko mbele utaona Sifuna.
Sasa wewe nani uongee kama hawa hawajaongea?
Hakuna siku hata moja tumetoka katika hiyo agreement.
Yule mtu anaweza sema hiyo memorandum imekufa ni baba peke yake.
Memorandum of understanding wakina Sifuna waliandika hiyo. Mimi nimekuja tu kunisomea mimi, hii ndio tumeandika.
Kakamega Sifuna, huku Nyanza Sifuna, Kenya nzima Sifuna. Kwa sababu gani? Ukiwa top wewe ndio topic bwana.
Sifuna is the man you think yawajo wadu.
Niseme nisiseme, tuambiane ukweli. Bishop, umesema hapa hii hewa tunavuta ni bure, lakini vile hawa watu ya Tangatanga wanaendelea, hii hewa haitakuwa bure kila siku. Iko hapa siku mbele tutakuja kuwekewa ushuru ya kupumua, na kwa sababu bado ni bure, wacha nitumie hewa yangu leo ya bure kabla Zakayo anifikie. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Ochanda, nimekuangalia hapa mbele ukizungumza nikashangaa kama huu ni ule Ochanda nilikuwa naona Chungwa House akilia juu ya tiketi ya chama cha ODM. Sikutambui tena ndugu yangu, wewe umekuwa mtu tofauti sana, kwa sababu safari ya watu wa ODM, chama chetu baba amekijenga juu ya msingi ya kutetea wananchi hawa. Hawa ndio wadosi wetu hawa.
Oh.
Mheshimiwa Ochanda, wewe unakuja unatuambia oh, ati tunahitaji ushuru kwa sababu ya barabara. Hiyo barabara iko wapi? Edi amekutajia hapa budget ya saa hii haina barabara. Unatuambia JSS walimu wameandikwa kutoka hata na serikali ya Moi, hakuwa anatuletea hii ushuru mnatuletea. Mimi nikisoma hii budget Ochanda, najua hujasoma, ndio maana unasema hii vitu. Naangalia hii budget. Naangalia hii budget. Rafiki zako wa State House wamejiongezea bilioni 1.2 ya chai na mandazi State House. Usituambie mambo ya barabara. Ameongeza shilingi 678 million shillings ati inaenda kwa ofisi ya Gachagua. Nyumba tulijenga na shilingi milioni 400, mnaenda kuripea na shilingi milioni 600. Shame on you. Mnatuambia nini bwana? What are you telling us? Bishop, usione damu inachemuka hivi ndo nakuanga. Na lazima tuambiane ukweli hapa. Treasury wale wanatukandamiza, wanaleta hizi ideas za kukandamiza wananchi. Wamejiwekea bilioni 6 ya chai na mandazi. Ndio kina Ndii wakule huko wakinona wanatutapikia. Wanasema leo ati oh, nyinyi mtaongea tu kwa mtandao halafu mtanyamaza, kwa sababu ndiye anajua pale Treasury amewekewa polisi na huyu PS Raymond Omolo. Wale walikuwa wanatupiga tear gas wanachunga Ndii. Wanajua tukienda pale watatupiga risasi. Tunataka huyo Ndii atoke nje aongee akiwa kwa barabara, atusi wa Kenya jinsi ambavyo wanatusi wananchi. Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri. Mpaka yeye ndiye anawaambia muache kuonyesha wananchi madharau. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali?
Oh yes.
Inawezekanaje? Na tunataka viongozi walioko kwa serikali wajue kwamba ukiwa kiongozi wa kitaifa, wewe ni kiongozi wa kitaifa. Ukiwa naibu wa rais na kila wakati unazungumza, lazima nikuwe na demu yangu Mkikuyu aniambie ile kitu unasema, wewe ni rais kweli? Kwa nini usiongee Kiswahili? Mheshimiwa Owalo na wewe PS, Resist the urge from the public to make you local leaders. You are not a leader of Nyanza. You are a PS or internal security for the whole country.
Oh, yes.
I want to see you in Bungoma. I want to see you in Kwale. Mheshimiwa Owalo, you are not a CS for these people of Nyanza. You are the CS for the Republic of Kenya.
Right.
Let us see you in other places as well.
Right.
Na huyo Rigathi awache kuomba kwa mlima peke yake, hata hapa kwa maji huwa tunaomba na Mungu anatusikia. Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nimefika hapa, unajua kuna watu wanataka kutuambia matanga gani tunaweza enda, harusi gani tunaweza enda, na wanataka kutuchagulia marafiki na maadui. Sisi wa Nairobi, sisi wa Nairobi, sisi ni familia moja. Huyu Mheshimiwa Gakuya ni mbunge wa Embakasi North. Kule Embakasi North, kama hamjui, walichagua senator wa ODM, wakachagua MP wa UDA, wakachagua MCA kule Dandora 4 wakaweka ODM, Dandora 3 wakaweka UDA, hiyo ingine wakagawa vile wanataka. Wana ODM, wana DCP, wana ODM, wana UDA, wana Wiper. Nairobi wote walipewa nafasi. Wacha niwaambie, Nairobi ilituma jumla ya watu 19 kwenye bunge. 17, 18 actually members of the National Assembly and one senator. Kwa hiyo group ya watu 19, kama hamjui, iko Waluhya, iko Wajaluo, iko Wakikuyu, iko Wakamba, iko Wasomali, tulichagua mpaka Mgiriki. Women rep wa Nairobi ni wa wapi? Ni wa Greece. Sasa ndio mjue sisi zote Nairobi ni ndugu. Huyu ndugu yangu wakati anachaguliwa Embakasi North, mimi nilishinda kiti ya senator Embakasi North, huyu hapa, na hakuna siku hata wakati tunafanya campaign tulikwaruzana na yeye. Mheshimiwa Gakuya, hata watu wa ODM ambao wanaishi kule Embakasi North walikupigia kura. Hata wao wakati unafanya maendeleo wananipea ripoti kama Secretary General, wananiambia basari unagawa mzuri, wananiambia maendeleo unapeleka kila mahali. Si ati kwa sababu Dandora 4 hawakuchagua mtu ya UDA kama MCA ati hampati maendeleo. Wanapata. Wale wapati wakuja waniambie leo. So sisi tunataka kusema kama watu wa Nairobi, sisi ni timu moja, na wakati kuna masuala ambayo yanahusu Nairobi tunasimama sisi sote kwa kipamoja. Mwaka uliopita sisi wote ambao tumechaguliwa kwa bunge, 19 of us, wakati ambapo tuliona kwamba recruitment ya jeshi sio fair kwa watu wa Nairobi, wanatupatia centers kidogo, Mheshimiwa Gakuya alikuwa wa kwanza kuweka sahihi. Tulienda mpaka kotini kustaki serikali ya Kasongo kumwambia lazima tupewe fairness pale Nairobi, vijana wetu pia wapate nafasi. Mheshimiwa Mawathe yuko hapa alitia sahihi, Mheshimiwa Mark Mwenje na wote ambao wamechaguliwa. Nataka Mheshimiwa Gakuya, kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya watu wote wa Nairobi, kwa niaba ya chama kizima cha ODM, niseme pole kwa kumpoteza mama yako. Kupoteza mama ni kitu kichungu sana. Na Mheshimiwa Gachagua, sisi huwa tunasimama pamoja. Hata mara ya kwanza mimi na wewe kupatana kwenye hafla kama hii, tulikuwa Nyeri kwa ndugu yangu huyo amekaa nyuma yako, Mejja Donk, tukisindikiza mzazi. Tumeenda mpaka kule Ukambani kwa ajili ya kumsindikisha mzazi wa Mawathe wakati alikufa. Wote ambao wamewahi kupata msiba kama huu, huwa tunajitokeza sote kama wana Nairobi. So mtu asiniulize nafanya nini hapa. Unajua moderator, kuna watu wamechaguliwa constituencies ambao familia yao peke yao is big enough kufikisha kura 15,000 mtu anakuwa mbunge. Pale Nairobi lazima uchaguliwe na kila mtu. Mimi Sifuna nimepigiwa kura pale Nairobi na kabila zote zote, ndio ukuwe senator wa kaunti ya Nairobi. Wakamba lazima wakuunge, Wakikuyu lazima wakupigie, Waluhya wakupigie, Wajaluo wakupigie, Wahindi wakupigie. Bila kura yao hauingii. So pale Nairobi hatutaki kuambiwa mambo.
Na watu ambao kwa kijiji yao peke yao, kijiji tu wako familia yao wamezaana sana, wamefikisha watu 3,000, wanakuchagua unakuwa mbunge. Nairobi is a different issue, na sisi tunaishi pamoja. Mimi nimesema sitakubali mtu anichagulie marafiki zangu, sitakubali mtu anichagulie maadui wangu. Wewe kama uko na shida na Methu kwa sababu huwa anyoi, hiyo ni yako.